Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Jikoni na Asya. Kwa video ya leo tutakwenda kutayarisha kuku wa nazi ambayo ni mchuzi wa kuku umepika na nazi pamoja na vegetables. Na mchuzi huu nitakwenda kutolea na naan ama tandoori bread ambazo ndio kama hizo hapo. Kwa mahitaji ya kuku kwa mahitaji nipo na chumvi na kijiko kimoja kikubwa cha kitunguu saumu. Nipo na soy sauce kijiko kimoja, sio lazima. Tatumia na pakiti moja ya curry powder, na hiyo ni pilau masala ambayo nilitengeneza mwenyewe. Tatumia kidogo, pamoja na black pepper ambayo ni pilipili manga. Nimetumia pia karoti mbili kubwa, vitunguu maji viwili vikubwa ambavyo nimevigrate, na tomato nne ndogo ambazo nimezigrate. Nitaweka zile drumsticks za kuku kwenye bakuli kubwa. Nimetumia nusu kilo ya kuku. Baada ya hapo nitakwenda kutoa ile ngozi yake, manake inakuwa na mafuta mingi sana, huwa sipendelei. Baada ya hapo nitapasua zile drumstick, yani ndio nikiweka viungo vipate kuingia ndani vizuri, imarinate vizuri. Nikishapasua nitachanganya viungo vyote pamoja, kisha nitachanganya vizuri pamoja na ile kuku, kisha utaiwacha kidogo imarinate, alafu utapika. Pilipili manga nimetumia kiasi kidogo sana, kama nusu kijiko cha chai, lakini kama unapenda vyakula vya kuwasha unaweza kuongeza. Unaweza pia kuweka pilipili. Utaweka na chumvi kiasi chako. Nimeongezea pia tomato paste kijiko kimoja kikubwa, sio lazima pia. Utachanganya vizuri. Pia nitakwenda kuweka na kijiko kimoja kikubwa cha mafuta ya kupikia ama mafuta ya kula.
Recipe hii ni rahisi sana na unaweza pia kutengeneza siku kabla uweke kwa fridge, alafu ukitaka kupika unatoa tu unapika. Na ukizingatia vile Ramadhani inakuja sasa hii, lazima utahitaji recipe rahisi rahisi kama hizi. Utachanganya vizuri mchanganyiko. Hakikisha kuku wote ameingia vile viungo vizuri. Pia mwisho niliongezea viazi viwili, lakini sio lazima. Pia unaweza kuweka maboga unayopenda. Hizi vegetables unaweza kuweka viazi kama hivyo, karoti ama zile green beans, bamia, bilinganya. Kama unapenda unaweza kuweka. Na pia sio lazima uweke. Nitafunika na plastic wrap, alafu nitaweka kwa fridge kwa muda wa masaa kama 3 hivi, kisha nitatoa nianze process ya kupika. Lakini kama uko na muda mrefu, hauna haraka, unaweza kuacha hata masaa 6 ndio utoe upike.
Nikisha mimina kila kitu, nitafunika ili tomato zipate kuiva, sababu hautaki kupika mchuzi na bado tomato hazijaiva, zinanuka ubichi. Tafunika kama dakika 5 hivi, tomato zikishaiva ndio hivyo nimefungua kama hivyo unavyoona. Maji yanakaribia kukauka. Hapa unaweza kuangalia chumvi kama imetosha ama haijatosha, unaweza kuongezea, lakini mimi naona chumvi iko sawa. Nitaweka lile tui jepesi, hautaweka mingi sana, utaweka kiasi tu, kiasi cha kuivisha viazi na karoti. Nitangoja ianze kuchemka, kisha nitafunika niache viazi viive kabisa. Utachemsha mpaka maji ya karibu kama kukauka hivi, ama yakishaanza kuwa mchuzi ukishaanza kuwa mzito mzito, ndio tutakwenda kuweka lile tui. Na kwa wale wasiopenda nazi, ikifikia stage hii unaweza kuepua ukala na chochote unachopenda, kama ni wali, kama ni ugali, ama mkate, chapati. Lakini kwa sisi tunaopenda nazi, tutakwenda kuweka tui zito. Nitawacha ichemke kidogo kiasi cha maji kukauka kauka. Na nimeangalia viazi vilikuwa vimeshaiva na karoti zimeshaiva tayari. Kwa hiyo mchuzi tutauepua muda sio mbali, sababu hutaki ukauke sana, itakushinda kutolea, maana yanapikia mikate, kwa hiyo inabidi uwe na mchuzi mchuzi kidogo.
Baada ya kusha kuipua, nitaweka makaa kidogo chini kama kwenye hicho kisufuria hapo, kisha nitaweka mchuzi juu, kisha nitafunikia tena juu na makaa mengine. Baada ya nikisha mimina lile sleeve. Utafunika kama hivyo, utawacha kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, alafu utakuwa mchuzi uko tayari. Kama mnavyoona hapo, mchuzi wetu unavutia sana na ni tamu sana. Sasa tutakwenda kutayarisha naan. Nipo na maziwa, nimetumia kikombe kimoja na nusu, yai moja, kijiko kidogo cha chumvi, kikombe nusu cha sukari, iliki nimeiponda na robo kikombe ya mafuta. Nitatumia pia hamira kijiko kimoja na nusu kidogo. Nitachukua nusu kikombe ya yale maziwa, nitachanganya na sukari kidogo, alafu pamoja na hamira niweke kando kidogo ipate kufura kabla kuichanganya kwenye unga. Nitarudia tena mahitaji. Nimetumia maziwa kikombe kimoja na nusu, yai moja, iliki iliyopondwa kiasi, hamira kijiko kimoja na nusu kidogo, sukari nusu kikombe, chumvi kijiko kidogo nusu yake, sio lazima, na mafuta ya chakula robo kikombe. Na unga nimepima vikombe vinne. Kikombe kimoja nimetumia self raising kama hiyo ya X, na vikombe vitatu nimetumia unga wa kawaida wa chapati. Sio lazima utumie self raising kama hauna, unaweza kutumia tu unga wa kawaida.
Nitaanza kuchanganya vile viungo vikavu kwanza kabla niweke viungo vya majimaji. Nimeweka sukari, sasa naweka iliki. Nitakwenda kuchanganya vile viungo vya majimaji. Nimeweka yai, nitaweka na mafuta na ile hamira ambayo tumeiweka kando ilikuwa ipate kufura. Umeiona kama hivyo imefura vizuri. Nitaweka na yale maziwa kikombe kimoja na nusu. Utaanza kukanda unga wako. Na nataka niwapeni siri ya unga. Unga haufai kukandwa sana kwa sababu unga wa ngano huo uko na gluten. Kwa wale ambao hawajui gluten, ulizia gluten ni nini, ama unaweza kuangalia kwa internet maana ya gluten. Sasa kadri unavyozidi kukanda unga ndivyo unga unavyozidi kutoa gluten. Na ndio maana pale ukipika kama chapati ama mahamri zikikaa zinakuwa ngumu kwa sababu unga umeukanda sana, gluten imekuwa nyingi. Kwa hiyo unga wangu nitaukanda kwa muda wa kama dakika 3 mpaka 5, kiasi cha ulainike tu vizuri.
Unga wangu umekandika vizuri, upo tayari. Sasa nitapiga madonge kama vile madonge ya mahamri. Kisha nitapanga kwenye sinia kama hivyo, nimepaka unga. Nitafunika kisha yaumuke. Yakishaumuka ndo nitachoma. Na recipe hii pia unaweza kutumia kwa mahamri. Kama kwa hii stage unaweza kupiga madonge yako kama hivyo, kisha ukasukuma, ukakata kama vile mahamri, ukachoma kwenye mafuta. Ila mimi sipiki mahamri, napika naan. Kwa hiyo nitapiga madonge kama hivyo, niache yaumuke, kisha nitachoma kwenye chuma. Madonge yangu yakishaumuka, nitaanza process ya kuchoma sasa. Kama hivyo mnavyoona yamefura vizuri. Nitapaka chuma changu siagi, ama unaweza paka mafuta ama samli. Kisha utasukuma lile donge, lakini lisiwe nyembamba sana wala nene sana. Kisha utaweka kwenye chuma, utafunika kama hivyo. Ngojea dakika kama 2 hivi, kisha utafungua ugeuze. Nimeona heri nionyeshe jinsi ya kusukuma na size ya donge vile litakavyokuwa. Uzito wake uwe kama hivyo. Baada ya dakika 2 nitafungua pale kwenye ule mkate, nitaugeuza upande wa pili. Hapa unaweza kufunika tena ama sio lazima pia kufunika. Utangojea tena kwa muda wa dakika kama 2 ushike rangi chini, kisha utapendua. Na hakikisha unatumia moto mdogo sana, sababu ukitumia moto mkubwa either haitaiva ndani au itaungua. Ikishashika rangi vizuri, nimeyeyusha siagi, nitaipaka kwa juu kama hivyo, na mkate utakuwa uko tayari. Na hakikisha Unaweka kitambara kwenye chombo utakachowekea, ndio inazuia mkate kukauka. Nitamalizia kuchoma madonge yangu kama nilivyofanya mwanzo. Na mpaka hapo naan zetu ziko tayari kwa kula. Hizi pia unaweza kutumia kwenye shawarma, kwenye nyama ya shawarma. Lakini za kutumia kwenye shawarma hautazifanya nene kama hivi. Utasukuma ziwe nyembamba kiasi. Kama mnavyoona mikate milaini kabisa hiyo. Usisahau kulike, comment kama una swali lolote hapo chini. Nitafurahi kukusaidia. Share na subscribe, usisahau kusubscribe. Na washukuru nyote kwa ushirikiano wenu na Mungu awabariki. Natumai mtajaribu resipi hii na mtapenda. Tumemaliza mpaka hapo. Maasalam.